Yesu Mungu liye hai, ni hakika wana wako wa kike na wa kiume tuko hapa e Bwana kwa jambo moja tu, ili tukutukuze na kuliinua jina lako linalopita majina yote, jina lile ambalo Mungu hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu imewapasa kuokolewa kwalo. Ndilo hilo linalopewa sifa, ndilo hilo linalopewa utukufu, ndilo hilo linalopewa heshima, ndilo hilo lililojaa adhama, ndilo hilo ambalo Mungu linasimuliwa katika miaka yote tangu dunia iumbwe, limesimama hata sasa kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa watoto wako. Mungu, sema nasi e Bwana, sema na mkutano huu Mfalme. Tumia kinywa changu mtumwa wako nisiyestahili, ili unene sawasawa na kusudi lako, nasi tuuone mkono wako e Bwana. Wewe uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo wala kuliko tuyawazayo. Wewe unayepita fahamu zote, so Bwana useme na watoto wako ili jina lako litukuzwe, heshima, adhama zirudi kwako, katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi mengi. Na wakati unampigia Yesu makofi mengi, mwalimu anapenda darasa likiwa karibu naye. Niombe msogee tu mbele, hivi viti vyote vya mbele tuvijae, tujae hivi viti vyote vya mbele. Acha kujali, kuna wababa, kuna wamama, sote ni watoto wa Yesu. Amen. Jaa viti vya mbele, alafu fungua moyo wako, jiweke sawa. Liko kusudi la Bwana kwa ajili yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa neema mimi na wewe kufika mahali hapa. Nimshukuru sana baba mchungaji kwa kunipa heshima hii ya kusimama katika sikukuu hii ya Christmas ili tuzungumze na kushirikishana baraka kutoka kwa Bwana. Baba mchungaji, Mungu akubariki. Asante kwa heshima na asante kwa ninyi kunipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninalo neno moja tu ninalotaka niseme nawe jioni ya leo. Swali. Sijui kama uliwahi kujiuliza swali hili. Kwa nini upo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nipo? Ni kwa sababu gani? Kuna aliyechagua kuwepo? Kuna aliyechagua kuzaliwa mahali ulipozaliwa? Kuna ambaye alichagua sura basi akasema, Mungu mimi naomba unipe sura hii? Yupo? Nani yupo kwa sababu anataka kuwepo? Maana yake hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tutafakari swali hili la kusudi la kuumbwa kwako. Kusudi la kuumbwa kwako au kusudi la kuumbwa kwangu. Kwa nini Mungu aliniumba na kunileta duniani? Unaweza ukalichukulia kama kitu rahisi kwamba upo kwa sababu upo, lakini kuna kusudi ambalo Mungu alikuumbia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Sema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vitu vyote vilivyopo duniani viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Hakuna kinachosimama duniani ambacho hakikuumbwa kwa kusudi la Mungu. Kila kilichoko duniani Mungu alikiweka duniani kwa kusudi maalum. Kwa hiyo usije ukajaribu Kuishi unavyotaka, usije ukajaribu kumsukuma Mungu akulazimishe, lakini Mungu amekuweka duniani kwa sababu liko kusudi alilokuwekea. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa tunataka tuliangalie hivyo hivyo. Kumbe hakuna kitu duniani, hakuna kitu duniani kilichotokea tu kama muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Au kilichotokea kwa mapenzi yake. Kila kinachoonekana, kiwe cha mbinguni, kiwe cha duniani, kiwe cha baharini, kiwe cha usultani na enzi, kimetokea kwa sababu yupo Mungu aliyekileta duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kumbe Mungu alituumba kwa kusudi au kwa makusudi maalum, tena kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 16 mstari wa 4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake kumbe Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake mwenyewe, hata wabaya, ili kutimiza kusudi lake. Usimchukie mtu mbaya. Wakati mwingine huyo mtu mbaya ndiye atakayekusababishia wewe usonge hatua ya pili, wala usije ukasumbuka naye. Badala yake endelea kumshukuru, ikiwezekana mwambie asante kwa sababu umenisaidia kuona ambacho nilikuwa sioni. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu aliyepo hapa duniani hayupo kwa bahati mbaya, liko kusudi alilolikusudia Mungu, na lile kusudi lisipotimia, nataka nikwambie hakuna atakaye kuondoa duniani. Huondoki wala mimi siondoki mpaka kusudi la aliyekuleta duniani lisimame. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa na washangaa Wakristo. Wakristo hawajagundua neema walio nayo na baraka walio nayo. Wakati mwingine unakuta analalamika na kunung'unika. Sikiliza, ukilijua kusudi la Bwana utaishi kwa kusudi la Bwana, na wala hakuna mwanadamu atakayesimama kubatilisha kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka hata wabaya kwa ajili ya ubaya. Sikiliza, wasingekuwepo huenda ubaya usingeonekana, lakini kuwepo kwao ni ili jina la Bwana litukuzwe, ni ili Mungu ajue walio wake na wasio wake. Maana yake kipimo cha Mkristo kuhimili ni kile cha kupita kwenye mapito magumu, na pale ambapo unashambuliwa ndipo unapotakiwa umuone Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuchukue mfano Yuda. Yuda alikusudia, alikuwepo kwa sababu ya kusudi. Na mimi huwa namshangaa Yesu, kwa nini alimwacha Yuda aendelee kuwepo katikati ya wanafunzi, tena akamchagua, na bahati mbaya akampa mfuko wa pesa. Sikiliza nikwambie, alijua tabia yake, lakini alijua huyu sio Yuda tu, amebeba kusudi la Bwana, na lile kusudi ndiye atakayelitimiza ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ambalo Mungu amelikusudia ni kusudi jema juu yako. Huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Unahitaji tu kutambua ya kwamba linapopita ujue kuna kitu Mungu anakufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza anasema pia kuwa kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 17 anasema, anasisitiza hilo pia, asema kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi, kwa kila, anasema kwa kila kusudi na kila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu ameumba mwanadamu kwa makusudi maalum, Na kwa wakati maalum Mungu anatimiza mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukachukua tu kwamba wewe upo. No, upo kwa sababu Mungu amekukusudia jambo. Na mimi nitakushangaa. Nilikuwa nakumbushwa wakati mmoja, nilikumbushwa bibi mmoja kizee ambaye alikuwa kila wakati ukienda Jumamosi unamkuta huku ameshika fimbo, huku unamkuta ameshika mfagio, anafagia kanisa la Bwana wake, anafagia kanisa la Bwana wake. Hakupangiwa zamu, lakini anaenda. Alikuwa anajua kusudi la Bwana. Unajua, mtu anayejua kusudi la Bwana hawezi kupangiwa utaratibu. Oh, Mungu mwenyewe anakupangia, wala husumbuki na kitu kingine. Wakati mwingine watu wanataka mpaka wasukumwe. Mwenye kusudi la Bwana huwa hasukumwi wala hajitahidi, maana ni la kwake. Lakini kusudi la Bwana linatimia kwa pale ambapo amesimama kwenye mpango wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana kujua kuwa hakuna mtu aliyeko duniani kwa bahati mbaya. Ni lazima ujue kitu hicho bali kila mtu yupo kwa kusudi maalum na kwa wakati na kazi maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kusudi la Mungu juu yako na kujitahidi kuliishi na kulifuatia ili uishi na kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Jiulize kwa nini upo. Jiulize kwa nini Mungu amekupa nafasi. Jiulize kwa nini Mungu amekupa fursa. Jiulize, ni kwa sababu Mungu kuna kitu amekuletea duniani, na hicho alichokuletea duniani lazima kitimie. Kisipotimia hakuna kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uelewe somo hili vizuri ili mbeleni tutakapoendelea uweze kupambanua. Lakini kuishi bila kusudi la Mungu ndani yako kunafanya maisha yasiwe na maana yoyote. Unapoishi bila kusudi la Mungu, manake maisha hayana thamani. Lakini ukiishi kusudi la Mungu, manake unatimiza makusudi aliyokuletea Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni wangapi tunaojua kwa nini tupo hapa duniani? Labda unaweza ukajiuliza swali, ni wangapi wanaojua kwamba kwa nini nipo? Kwa nini Mungu alituumba akatuleta duniani? Kutokujua kusudi la maisha yako ni jambo la hatari sana na chanzo cha kupoteza mwelekeo. Lengo la mimi na wewe kuwepo duniani, kuishi bila kusudi, ni kuliishi lile kusudi ambalo Mungu alituletea duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaje mambo muhimu kadhaa. Jambo la kwanza, kusudi la Mungu au kusudi la maisha yako ni kubwa kuliko matamanio yako binafsi. Sijui kama mmenielewa pale. Kusudi la maisha yako ni kubwa mno kuliko matamanio yako binafsi au kutafuta amani yako binafsi. Mungu amekuumbia kusudi kubwa mno na mbali sana kuliko hicho unachokiita furaha ya moyo wako. Unajua kuna watu wanasema kula maisha, watu wanasema furahisha, lakini nenda kasome Biblia ndugu yangu, hakuna furaha kupita kunywa na kula katika mema. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hakuna furaha zaidi ya kupita kula na kunywa katika mema, lakini kinyume cha pale unapoteza wakati. Vijana wengi wanasema huu ni wakati wangu wa kutanua, huu ni wakati wangu. Sikiliza nikwambie, Mungu hakukuitia kutanua. Ndio maana akasema mheshimu Mungu wako wakati wa ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa nini? Liko kusudi la Bwana ambalo Mungu anataka ulitimize. Wewe ni kijana, jipime kama kweli unatimiza kusudi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, zingatia sana mambo haya. Jambo la pili tena nasema Kusudi la maisha yako ni kubwa mno kuliko familia yako. Sikiliza nikwambie, unajua kusudi la maisha yako ni zaidi ya familia yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akisema katika Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 37, anasema hili, na usijaribu kuishi unavyotaka. Bwana Yesu atuhurumie. Usije ukajaribu kuishi unavyotaka. Tamani uishi kusudi la nani? Kwa sababu kusudi la Mungu ni pana mno kuliko hata familia yako, kuliko hata biashara zako, kuliko hata kazi yako. Yaani kusudi la Mungu juu yako ni zaidi ya kile ambacho wewe unakiona kwenye macho ya nyama. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona watu wanavyothamini kazi zao, unaweza ukaona watu wanavyothamini biashara zao, unaweza ukaona watu wanavyothamini nyumba zao na vitu vingine, lakini Mungu hakukuumbia hicho. Hicho ni ziada aliyokupa. Unatakiwa yeye awe wa kwanza na uishi kwenye kusudi lake, halafu ndipo uone mafanikio yanafurika. Oyo ataachilia baraka mpaka ushangae, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu aliye na uwezo na mamlaka, na atakutendea zaidi ya ulivyowahi kufikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na usijaribu kuishi unavyotaka au kufurahisha moyo wako. Wengine anasema ni wakati wangu. Hujaelewa. Ungeelewa ungejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati nikiwa kijana kabisa mbichi, nilitaka niishi ninavyotaka. Na unajua nilikuwa nacheza mpira. Mpira ule wa sawa sawa, sio wa kubabaisha. Bwana Yesu asifiwe. Akina Makumbi Juma mimi nimecheza nao mpira. Bwana Yesu asifiwe. Tumecheza mpira hapa Kigoma mpaka watu wanatufuata nyumbani na kwenda kukubembeleza twende. Lakini kusudi la Mungu halikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kipindi ambacho ujana umechanua. Nakumbuka wakati ule ninacheza sana mpira, nilianzia shule kule Ilagala. Kulikuwa na kabinti kamoja ka Kiarabu. Na kwenye kijiji kizima ndio kalikuwepo. Na mimi hapo hapo nikakamata. Halafu nikajiona mjanja. Sikiliza nikwambie wewe, kusudi la Mungu ni zaidi ya matamanio yako, ni zaidi ya vile unavyovifikiri. Mungu alikuumbia kusudi lingine, na lile kusudi lazima litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Niliweka mpango tukakamilisha, nikaenda mpaka nyumbani kwake. Mimi sijui kilichotokea. Niko chumbani, nimeingia chumbani, sijakaa hata dakika 5. Nilisikia kishindo kinapigwa, nikachomoka na kimbia kama vile ninatimka, nikapita uani. Kule uani ninakopita kulikuwa na shimo la choo, karibu nidumbukie mle ndani mbio. Alafu usiku Mungu akanitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu anakuwazia mema. Mwambie acha ushamba, acha kujikurupusha. Yuko Mungu anachokuwazia kizuri. Usitake kuishi unavyotaka. Yuko aliyekuleta duniani, alikuleta uishi anavyotaka yeye. Ile siku ndipo nilijua ya kwamba Mungu yuko, na Mungu akikutaka uwe na hakika. Ukienda huko anakubana. Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize sasa nilirudi sikurudi. Kwa sababu tayari usiku nilikutana na kibano. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na kibano cha sawasawa. Unajua kuna vijana wanapoteza muda. Sikiliza, utaenda utateseka bure. Mungu alikuumbia kitu chema na hicho anataka kitimie ukiwa na heshima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kuyumbayumba, yuko Mungu alichokuumbia ili hicho kikitimia uone matunda ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikahama kule, Nilipohama kule nikaja hapa mjini, niko naimba kwaya. Hata wakati huo nilikuwa naimba kwaya. Kuimba kwaya sio kwenda mbinguni, ndugu yangu. Unaweza ukaimba sana, lakini mbingu haikujui. Jina la Bwana libarikiwe. Huku ninaimba kwaya, huku ninatafuta eh? Lakini Mungu akanitengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka tuko tunaimba kwaya na binti mmoja, na yule binti akanipa kadi, tumezungumza, halafu akasema ngoja nifikiri. Akaenda akachukua akatafuta kadi, ile kadi ndogo kama ya ITM ile, kale kadogo kameandika, mara upatapo kadi hii upange ni wapi tutakapokutana. We sikiliza nikwambie, nimeisoma ile kadi. Nilipokuwa niko chumbani mwangu nilisikia kitu cha ajabu sana, kama kilichonitokea kule. Sikukusimulia yote yaliyotokea kule, lakini kilichotokea kule wakati Mungu amenitokea ndicho kilitokea kwenye chumba kile. Nilisikia ghafla chumba kile kimejaa nuru, halafu nikaona kengele ya kanisani nagonga. Nikaamka kwenye kitanda, nikapiga magoti huku natetemeka, ninaomba hata sijui vya kuomba. Ni mwimbaji lakini vya kuomba hata sijui. Nikajitahidi pale. Kumbe wakati ninahangaika, jirani yangu tuliyekuwa tumelala naye pamoja, yeye alikuwa ni wa mama mdogo, akawa kumbe ameona kila kitu, lakini akaniacha mpaka asubuhi. Ile asubuhi ilipofika akaniuliza, ndugu, kulikoni? Mbona naona leo usiku umeamka, mara unaomba, mara unatetemeka, mara unafanyaje? Nikaambia, sikiliza ndugu yangu, hujawahi kukutana na huyu anaitwa Mungu aliye hai. Oh, nimekutana naye amenitengeneza. Nikasema nimekutana naye. Sasa hiyo siku nikajifanya kupotezea. Unajua kuna vijana wengi anajifanya kupotezea. Sikiliza, Mungu, ukisikia sauti ya Mungu inasema na wewe, ndio saa hiyo hiyo Mungu anataka moyo wako, kwa sababu anakukusudia ili ufike mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuumbwa kwa bahati mbaya, hakuumbwa duniani ili upate hasara, uliumbwa ili upate faida na uwe kiongozi katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimepewa ile kadi na yule binti, tunaimba naye kwaya bwana. Ewe wao, ewe angalie wanaoimba, ukifikiri Yesu akirudi leo, yani kuna watu wataaibika hapa, ni hatari. Ukiwaona wanachachama, ye. Wakifika mahali wanaruka, wanaruka, yani mpaka mimi huwa nasema jamani, siku hizi na mapigo mengine muwe mnapunguza kidogo, yamezidi. Lakini anayeimba mwenyewe hana hata anachojua, mbingu hazimjui, ni mtu anayepoteza wakati. Usijaribu kuishi kusudi lako, usijaribu kuishi au usijaribu kujaribu kuishi unavyotaka, ishi anavyotaka aliyekuleta duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile siku kilichonitokea usiniulize. Yaani nimeshangaa ule usiku niko nimebaki peke yangu. Nakumbuka tulikuwa na watu wawili tumeongea ongea, baadaye wakaondoka. Halafu nimebaki peke yangu. Ghafla nikasikia nguvu ya Mungu inashuka kwenye kile chumba. Kumbe nina kadi ya ukahaba. Oh, Mungu akaniona. Najua kuna watu Christmas hii wamepanga mahali pa kukutana. Kwa jina la Yesu ushindwe. Yuko Mungu anayetafuta huo moyo wako. Hiyo roho yako ni ya thamani kuliko hicho unachokitafuta. Hakitakupeleka popote. Aliyekuumba duniani anakupenda na anataka ufunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiku ule ulikuwa wa pekee sana. Nilipobanwa kooni nikalazimika kusalenda. Nikanyosha mikono mle mle chumbani. Nikaanza kuomba. Hata sijui, baada ya muda sikujua nilikuwa naomba kwa lugha gani, lakini Mungu akanipa ujasiri. Kesho yake nilishuka mwenyewe kwenda moja kwa moja mpaka kanisa la Senti nani pale Stefano pale Mwanga. Nikafika kwa mzee Lipula, nikamwambia mzee, Yesu amenikamata kooni. Nilikuwa nina mpango wa kwenda kuzini, lakini leo nimeahirisha na kadi niko namrudishia mwenye kadi. Nikaenda nikampa yule binti kadi yake, nikamwambia kama unaendelea na hayo, kwa heri, mimi naenda na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuishi unavyotaka au kufurahisha moyo wako, bali kufanya unavyofikiri ili kujiburudisha au kusema unapoteza muda. Mungu alikuweka duniani na wewe ni wa thamani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, kusudi la maisha yako ni zaidi ya kazi yako, ni zaidi ya elimu yako, ni zaidi ya biashara yako, ni zaidi ya mali zako. Daudi anasema katika Zaburi ya 49 mstari wa 16 mpaka 17, anasema usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote. Nimesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema usimuogope au usiogope mtu atakapopata utajiri. Utajiri sio laana, lakini usimuogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapoongezeka au kuzidi. Kwa nini? Atakapokufa anaenda na kama ni kasuti kamoja, watamhurumia, wanamfungia kale alikokapenda kama mimi hapa, alafu wanamwekea, kama unamwekea na kiatu basi ni kimoja, wala haviwi viwili, hakuna atakachochukua, lakini ataenda kukutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anatupa hekima hapa, anasema Zaburi ile ya 46, 49 mstari wa 6 mpaka wa 7, sema kwa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Bwana Yesu atuhurumie. Usije ukajisifia chochote, usijisifie chochote. Yaani hakuna kitu kilicho na thamani kuliko nafsi yako. Ndio maana akawaambia mahali pengine, amewaambia anasema, itakufaidia nini ukipata vyote vya dunia halafu ukapoteza nafsi yako? Hakikisha unalinda kusudi la Mungu ndani yako ili upate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kutumikia kusudi la Mungu ni zaidi ya mambo yote tuyawazayo na tunayohangaika nayo kila siku. Jitahidi kujua kwa nini Mungu alikuleta duniani. Jitahidi kujua kwa nini Mungu alikuleta duniani. Acha ubinafsi. Kumbuka Mungu alikuumba kwa ajili yake na kwa njia yake, ili utimize kusudi kamilifu la kuwepo kwako na kuacha alama ya kukumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha alama ya kukumbukwa utakapoondoka wapi? Duniani. Umeacha alama gani kwenye kanisa lako, kwenye maisha yako, kwa vijana wenzako? Umeacha alama gani? Sisi tuliacha alama, tunamjua Mungu. Nakumbuka baada ya kuokoka, kazi moja niliyoifanya ilikuwa ni kuhubiri vijana, na vijana wengi wakaokoka. Na leo ninamshukuru Mungu, wako wanaendelea wengi kupiga injili. Jina la Bwana libarikiwe. Weka alama. Kumbuka, kitu cha umuhimu sio kile watu wanachosema juu yako. Nasema hivi, kumbuka, kitu cha muhimu sio kile watu wanachosema juu yako.
Bali ni kile Mungu asemacho juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni kile ambacho Mungu atasema juu yako. Mungu anasema nini? Daudi aliandika, anasema nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Ile Zaburi ya 116 anasema nampenda Bwana. Daudi alijua mahali ambapo amewekeza kwa Bwana. Jitahidi kuwekeza kwa Bwana. Christmas hii iwe umepiga hatua, utoke kwenye maisha ya kuishi unavyotaka, uanze kuishi kwenye kusudi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nini basi ni kusudi la Bwana kwa kuumbwa kwako? Waraka wa kwanza Petro anataja moja ya kusudi la Bwana. Mambo matatu anayetaja. Jambo la kwanza sema Petro sura ya pili mstari wa 9. Waraka wa kwanza Petro sura ya pili mstari wa 9. Labda tusome mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Anasema basi Bwana ajua kuwaokoa watakao. Sura ya pili ndio hiyo. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni taifa teule, mzao mteule. Anasema mzao mteule. Manake moja, sisi tumeitwa katika utakatifu kuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ili kutangaza fadhili za nani? Zake, na kutuondoa gizani na kutuweka katika nuru yake, ili tufurahie uumbaji wake na kuwa nuru kwa mataifa yote. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno yale ni maneno mazuri sana. Sema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jihesabu kama mtu muhimu sana kwenye maisha. Jihesabu kama mtu uliyepewa upendeleo wa pekee. Wewe ni mzao mteule. Mungu amekuita kuwa mzao mteule. Wakati tunaendelea jana, kwa mara ya kwanza, wengine huenda waliona. Jana kwa mara ya kwanza nilipokea simu nikiwa madhabahuni. Huwa sipokei simu, lakini nilipokea simu nikiwa madhabahuni. Kwa nini? Nilitoka Zanzibar. Nilipotoka Zanzibar nilienda kutembelea familia ya baba askofu marehemu Douglas Toto. Nikaenda kumtembelea mke wake. Halafu ana wajukuu, ana watoto pale. Pale nyumbani. Wakati tunaondoka nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia unganisha hiyo familia. Nikawaambia njoo tushikane mikono, tukaomba. Tumeomba, tumemaliza, nikaondoka. Jana napigiwa simu naambiwa tangu ulipoomba na wale watu, anasema yule dada alikuwa amesilimu lakini amerudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mzao mteule. Sikiliza, Mungu anawatafuta watu wake. Ndio maana hata leo anakutafuta. Hata kama umejikurupusha huko, bado huruma na rehema za Mungu zinakutafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mzao mteule. Wewe ni miliki ya Bwana. Wewe sio mtu wa kawaida. Huwa nawaambia Wakristo hawajagundua siri. Unajua ukienda mahali hata kama umepanga kwenye nyumba, wewe ndio boss. Pale ulipo wewe ndio boss. Na unaweza ukaamua, Bwana Yesu, naomba huyu mwenye nyumba asiseme neno juu Yangu. Amen. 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 Kwani wanajua? Shida ni wana silaha hawajajua kuzitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kusudi la kuumba kwako ni wewe umeumbwa kuwa mzao mteule wa Mungu. Mahali ulipo wewe ni wa thamani mno. Mungu anaheshimu uwepo wako kuliko unavyofikiri. Lakini shida ya Wakristo wetu wengi wanaingia tu na kutoka, hajielewi. Hebu ishi kusudi la Bwana uone matendo makuu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano, njia pekee ya kuishi kusudi la Mungu ni kupokea wokovu na kufanywa kuwa kiumbe kipya. Sikiliza nikwambie, Wakristo wengi wamo kanisani, lakini waulize uliokoka lini, hana siku anayojua. Atakwambia nilipobatizwa. Uongo kweli? Nataka nikuhurumie ndugu yangu, ubatizo haujawahi kumpeleka mtu mbinguni. Ubatizo ni taratibu za kukuingiza kwenye ushirika na Kristo, lakini lazima ufanye maamuzi ya kwako mwenyewe. Kwa bahati mbaya, Wakristo wengi wamedanganyika kwamba nilipobatizwa, na wala sio nyinyi tu, hata Wapentekosti. Hata Wapentekosti. Yaani imefika mimi namuuliza, dada yangu wewe Mpentekoste, uliokoka lini? Anasema, mimi nilipobatizwa niliokoka. Nikamwambia ushindwe na ulegee. Wokovu ni kipawa unachopewa na Mungu kwa kuamini mwenyewe na kukiri. Anasema katika Warumi sura ya 10 pale. Warumi sura ya 10. Tusome maneno yale halafu yatusaidie. Uweze kujua wokovu sio wa kurithi. Kama mimi ningesubiri kurithi, basi mbinguni ningeenda kwa ajili ya baba yangu au ningeenda kwa ajili ya mama yangu. Lakini wokovu ndio njia ya pekee ya kuishi kusudi la Mungu. Tamani Mungu akuokoe. Unajua watu wanatamani kupona, wengi wanatamani kupona magonjwa, wengi wanatamani kupona vitu gani, lakini uponyaji wa kwanza wa maisha yako kukuingiza kwenye maisha ya kusudi la Bwana, maana yake ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Warumi, nisomee Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje? Rudia maneno yale.
Kwa sababu
Ukimkiri
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua,
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, maana yake saa ile ile unapokea wokovu.
utaokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ukisoma katekisimu. Haijasema ukisoma katekisimu, haijasema ukisema sala ya Bwana. Ukimkiri Yesu moyoni mwako, maana yake umefanya agano na maamuzi ya kumfuata Yesu na kuwa mfuasi wa Yesu kuanzia leo. Uwe na hakika saa hiyo hiyo unapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu hauwezi kuja hivi hivi, unakuja kwa neno la Kristo. Wokovu lazima upite kwenye neno la Kristo. Sisi tuliopata neema, nataka nikwambie, nilipata neema ambayo siwezi kuisimulia. Ni kwa sababu mama yangu alifanya agano na Mungu juu yangu, na mimi bila kujua nikapewa jina Sospeter, yeye akaongeza la pili, mtumishi wa Mungu. Ndiyo maana nilishikiliwa kila ninapokwenda, nikitaka Mungu anasema geuka. Kwa sababu gani? Niliwekwa tayari mbele za Bwana. Sikiliza, unapowapa majina watoto wako, wape majina yenye maana nzuri, ili wakija kukua. Unajua, sikiliza, watu wengine ni washamba sana duniani. Wanasema Bwana, Mtu akiwa mwinjilisti, mchungaji, yani anakuwa masikini. Wewe acha ushamba, hakuna utajiri unaozidi kumtumikia Mungu. Asikudanganye mtu. Ukimtumikia Mungu wewe sio wa kawaida. Mungu anakuheshimu, na Biblia inasema yeye atakuheshimu. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 10 anasema Mungu atakuheshimu ukimtumikia. Sasa sikiliza, nilihubiri mahali fulani na tulikuwa na mkuu wa wilaya. Alafu nikamwambia mheshimiwa, hebu piga picha siku ile mbinguni wewe ulikuwa unasindikizwa na magari na bodyguard nyuma. Alafu siku ile mbinguni unafika mlangoni wakamwambia I don't know you. Nikaambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, cheo chako hakitakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni sio cheo, kitakachokupeleka mbinguni sio uimbaji, kitakachokupeleka mbinguni sio uzee wa kanisa, kitakachokupeleka mbinguni sio uhasibu. Kinachokupeleka mbinguni ni kuokoka na kutoa maisha yako kwa Yesu. Na leo tunataka tumuone Mungu afanye kitu. Sikiliza, ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mwingine, kwa sababu yeye alikuumba kwa ajili yake na kwa njia yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ukutane na neno lake. Jioni ya leo Mungu akutembelee kwa namna ya pekee. Binti, acha mapito unayopita. Mungu alikuumba duniani kwa kusudi maalumu. Na sikiliza nikwambie, unajua kuna watu wa ajabu sana duniani. Usije ukaiga vya kwangu, lakini mimi hata kuchumbia sikuchumbia. Halo? Na nahangaika. Ukiwa na Yesu, Yesu anakuletea mwenyewe. Mimi nililetewa mke wangu kwenye ndoto. Kwenye ndoto niko Tabora nimelala, alafu yeye yuko Matiazo, sijawahi kumuona hata siku hii, lakini Mungu alikuwa anamjua kwa sababu alinileta duniani kwa kusudi maalumu. Sikiliza nikwambie, ndio maana unaona walioingia kwenye ndoa bila mpango wa Mungu, wengine ndoa zao zimekuwa ni ngumu kuliko wanavyofikiri. Oh, ndoa ikitengenezwa na Bwana mwenyewe, akakuletea mchumba mwenyewe, akakupa mme na mke mwenyewe, uwe na hakika maisha yatasonga mbele, maana kusudi la Bwana lazima litimie na yeye atasimama pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine zaidi ya kutoa maisha kwa Yesu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, sali unavyosali, imba unavyoimba, fanya unavyofanya, tafuta mapambo unavyoweza kujipamba. Wanawachekesha wamama. Nasema wamama jamani wanahangaika. Mama anaingia, amechukua sijui na nini, amefanya na hiki na hiki. Umebaki, sikiliza nikwambie, ni wewe yule yule, wala hujabadilika. Mungu hajakubadilisha. Hata ungegeuka ukajipa sura ya namna gani, lakini Mungu anakutazama, anaona uthamani wako ni ule original, ule uliopewa, ambao Mungu hawezi kubadilisha. Na wewe hata ukifanya hutabadilisha, na ukijaribu kubadilisha matokeo yake huwa ni magumu sana. Hujawahi kuona mtu ambaye yamemkataa. Unajua, sikiliza nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Yaani unaona wanaume hawahangaiki maskini, lakini mbona mnatupenda? Oh, haleluya, haleluya. Sisemi muache, lakini nawakumbusha tu hayo yasiwe sababu ya kukupeleka jehanamu, lakini yakusaidie kujitengeneza kwanza rohoni. Anasema mjitengeneze kwanza rohoni, alafu mkiwa rohoni mmekaa sawa sawa, Roho Mtakatifu atakuongoza. Vingine atakwambia ikiondoa, ikiweka, ikiacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vijana mpo? Vijana mpo? Niwape siri hii. Najua wengine watakuwa nasubiri tu, baba askofu, mbona umekatisha hujatuambia? Sikiliza nikwambie, nilikuwa Tabora, mwalimu wa shule Tabora, ninapiga injili kule. Nilianzisha makanisa mawili kule Tabora, ninapiga injili kule na huku nafundisha, lakini nimeweka agano na Mungu, nikaambia Mungu nitakutumikia kwa miaka 5, ikiisha 5 ninarudi kwenye kibarua changu, maana nimejua umeniitia huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akanipa ndoto. Alafu ile ndoto nikamuona mke wangu kabisa.
Ile sura huwezi kuniambia hata ufanyeje haipotei. Alafu cha ajabu sasa, kuthibitisha lile neno, Mungu akampa ndoto dada yangu mwingine ambaye tulikuwa tunaishi naye Urambo. Naye akapewa ndoto, anaambiwa na baba, nenda kachukua bibi harusi kijiji cha Matiazo. Si tayari tumeshaanza kujua alipo. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu wa pili naye akapewa ndoto. Tumepewa ndoto wangapi? Huyu naye naambiwa kachukue bibi harusi kijiji cha Halo. Unajua Mungu anaunganisha. Dada yangu mwingine alikuwa anafanya kazi Matiazo. Alikuwa nesi. Sasa yule dada aliyekuwa nesi Matiazo, yeye akamuona yule binti kwa macho. Akasema, huyo binti wa nani? Kumbe Mungu alimuunganisha tu hivi hivi, muujiza muujiza. Alafu akasema kaka yangu akija nitamwambia aende pale. Na aliponiambia nikasema kama ni yeye, masharti matatu. Unapenda kujua? Bwana Yesu asifiwe. Acha kusumbuka, muulize Gideoni alipotaka kumuuliza Mungu, Mungu niambie kama ni wewe, hii ngozi nikiweka hapa nikute asubuhi mahali pote pana nini? Pana umande, lakini ngozi hii nikute imekauka. Sasa ifanye. Na mimi nikamwambia Mungu kama ni yeye, nikaweka matatu. La kwanza nikasema siku ninapoonana naye ndio siku hiyo hiyo anayokubali bila kukataa. Haleluya, haleluya. Hiyo yani hakuna kuniambia hapana. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu akisha kusemesha kwa namna fulani anaenda kuumba ndani yake kile kile ulichoomba. Mungu anatengeneza. Sikiliza nikwambie, Mungu analo kusudi, na lile kusudi aliloliumba lazima likamilike kwa wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Cha pili nikasema sasa, kawaida kwetu siku hizi bwana, watoto wetu wanavamiana tu huko kwenye vyuo, unashtukia tu anakwambia dadi, nina mchumba, hata sijui walikutana saa ngapi, uelewi. Utakuja kuingia kwenye, ukachukue spare ya Land Cruiser ukaweke kwenye bajaji, uje uone kama vitaenda sawa. Bajaji na Land Cruiser, hiyo spare haiwezi kuingia. Kwa sababu gani? Umejikurupusha. Hukusubiri kusudi la nani? Hukusubiri mpango wa nani? Sasa nikasema hiyo siku sasa nikienda, baada ya mazungumzo akisha kubali, asiombe kishika uchumi. Namba ngapi? Ya tatu nikasema Jumapili hii akubali twende kanisani kupatanishwa na wazee, lakini asikumbuke kuomba kishika uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa nasimulia akiwepo anacheka. Kwa sababu gani? Siku nilipoingia ninafika tu kwenye kile chumba nyumbani kwao, namkuta yeye na mwenzake. Nilinyanyua mikono nikasema, Yesu asante kwa kunipa mke. Nikapiga sala ya sawasawa, nikamaliza, ndio nikakaa. Nilishapata mke, sasa nasumbuka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kukaa tukazungumza kidogo, na mimi nikasema, Bwana, mimi namshukuru Mungu, wewe ndiwe mke wangu, na leo naondoka na jibu la ndio na wala sio hapana. Wakanongonezana na mwenzake, hii design ya mwanaume huyu hatujawahi kuiona hii. Ni ya namna yake. Sasa mbona mimi sielewi? Wakazungumza, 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 mwisho clear line. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasubiri mtihani wa pili. Wakaleta chakula tukala. Kamaliza kula tukamaliza na nini, huku niko nakandamiza. Bwana Yesu, si tumepatana mzee? Kumbuka. Huku nakandamiza mzee. Kumbuka, kumbuka mzee. Pale niliposhikilia, oh, biashara ikatiki vizuri. Tukaagwa, tukaondoka, tukasindikizwa, tumeonenda, tumefika kanisani kama mita nyingi kutoka kwao. Ndio nakumbuka, mbona ukunikumbusha nikaomba kishika uchumba? Sikiliza, kilikamatwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu ni mwema juu yako. Mpango wa Mungu ni wa baraka juu yako. Mpango wa Mungu ni wa kukufanikisha, sio wa kukutakia laana na baraka na mikosi, ni wa kukupa ushindi na baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukakubaliana Jumapili tunakutana kanisani. Alafu na mimi nikaendelea kukandamiza. Bwana Yesu, tunakutana kanisani, tukifika tumemaliza ibada, wazee wakatuita, tukaenda, yeye na mwenzake na mimi na mwenzangu. Tulipofika pale tukaulizwa maswali, hivi kweli kabisa wote wote umepita pita umeona huyo? Nisema kabisa hii ndio namba moja. Tukamaliza. Tulipotoka huko niko namkumbusha mzee. Mzee, si unakumbuka? Tukatoka nje. Tumefika nje tukaagana. Wakatusindikiza kidogo, alafu wakageuka, wamesahau kishika uchumi. Nikathibitisha kwa Bwana, hii ni 100%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo Mungu aliloliweka duniani ni kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na unamuona Paulo anafika mahala anasemaje? Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Huu ni ushuhuda tosha kuwa nje ya wokovu hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Utajaa hofu, utajaa wasiwasi, utajaa mashaka. Unajua, sikiliza niwaambie watu wa Mungu, ukishaokoka hata huogopi kufa. Najua kuna watu wanaogopa kufa, hata BP zingine wamezipata kwa hofu. Asisikie kitu kime kwenye nyumba. Baba mmoja alikuwa ananiambia juzi wa kule Zanzibar. Anasema yani kuna wakati nasikia kama watu wanarusha sijui mchanga kwenye nyumba yangu. Nikamwambia sikiliza nikwambie, hujafanya maamuzi. Ukifanya maamuzi hakuna cha panya wala paka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha panya wala paka. Sasa Paulo anafika mahala anasema maneno mazuri sana. Anasema si mimi ninayeishi ila Kristo ndani. Sasa kama Kristo anaishi ndani yako, wewe ni wa kawaida. Eti. Yaani wewe ni wa kawaida kabisa, Yesu yuko ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Kuna vitu Mungu ameachia juu yako hujavigundua. Na ukivigundua utaishi kwa kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tunaona Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 anasema maneno haya, kwa maana ndani yake yeye tunafanyaje? Tunaishi na tunakwenda na kuwa na uhai. Mstari wa 28, ndani yake 17:28 anasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi anasema alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unakurejesha au unakurudishia mahusiano yaliyokusudiwa na Mungu. Maana yake ukiokoka unarudishiwa mahusiano na Mungu yaliyovunjika na kutufanya tuishi katika mapenzi na makusudi ya Mungu mwenyewe. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 21 na 23 anasema na ninyi mnaokuwa hapo kwanza, na anasema ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena katika nia ya matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Kazi ya wokovu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kazi ya wokovu, kumwokoa mwanadamu, kumpatanisha na Mungu, kurudisha mahusiano na Mungu. Kuokoka ni njia pekee inayokurudishia mahusiano na Mungu katika mwili wa nyama kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa, wasio na lawama, Wala mawaa wala lawama. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekewa juu msingi mkawa imara, msipogeuka na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake. Anasema ili ilivyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma tulikuwa, unajua kuokoka ni kugeuka, kuacha njia uliyokuwa unaenda, unaanza njia mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema mlio hapo kwanza, huko mlikokuwa, huko mlikofungiwa, huko ambako shetani aliwashikilia, mkigeuka na kurudi, mnaacha njia ile, mnaanza maisha mapya. Paulo anasema katika Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni hatua muhimu sana ya kuishi na kuenenda katika kusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni njia pekee ya kukubali kuongozwa na kutawaliwa na Mungu kwa njia ya imani na kwa kusikia neno la Mungu. Bila wokovu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu wala kuishi kusudi la Mungu duniani. Tamani leo ujue kusudi la kuumbwa kwako na kumruhusu Roho Mtakatifu akutawale na kuongoza njia zako. Weka kumbukumbu isiyofutika mbinguni na duniani kwa kuchukua hatua ya imani. Mwamini na kumkaribisha katika maisha yako ili uishi kwa faida leo na kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akinisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Huo ni mwaliko. Mungu anakupa mwaliko. Anatamani usisali kwa hasara tu, sali kwa faida. Jua kwa faida ya kusali ni kukutana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaambia kesho, mtanikumbusha ya kwamba kuokoka kuna faida kubwa. Mtanikumbusha kesho, kuna kitu nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bila hicho ni hatari. Lakini anachosema hapa, anasema na tazama nabisha mlangoni. Mungu yuko kwenye moyo wako. Mungu yuko kwenye mlango wa moyo wako. Hapo ulipo, amini usiamini, kama hujaokoka kiko kinadunda hivi. Kwa sababu gani? Mungu anakutaka. Mungu hapendi uangamie, anapenda ubadilike, uanze maisha mapya. Sikiza, hakuna ufahari kwenye dunia hii, haupo. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kubwa kuliko chochote. Yaani tamani uishi hilo kusudi ili uwe na hakika ya uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Jaribu kupima, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji. Jaribu kupima, wewe umekuwa ni mwalimu wa kanisa. Jaribu kupima, wewe umekuwa umetoa sana kwenye kanisa hili, umetoa sana, lakini mbingu haikujui. Sitakuwa aibu. Siku ile kila mtu atakwenda na ukurasa wake, mwinjilisti na ukurasa wake. Kama ulikuwa na wivu, biashara imeisha. Haleluya, haleluya. Krismasi hii iwe ni ya kuishi kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani uishi kusudi la Bwana. Mungu anakuhitaji, Mungu anahitaji kutembea pamoja na wewe, Mungu anahitaji roho yako na moyo wako. Ukipona unakuwa na hakika.
Najua kama kuna kitu mimi siogopi ni kufa. Na huwa namwambia Mungu, mimi siku ya kufa usinipeleke kwenye mateso mengi. Niachie tu nijiondokee, kama ni ghafla najiondokea huyo, alafu mnabaki huko mnahangaika, mimi niko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nyumbani. Si sawa? Kuna mtu anaogopaga kurudi nyumbani. Hapa kuna mtu anaogopa kurudi nyumbani. Yaani kama wewe unaogopa kurudi nyumbani, maana yake kule nyumbani umekorofisha. Hakuko sawa. Lakini kukiwa sawa, unatamani saa ya kurudi nyumbani ufanyeje? Ugeuke na urudi. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tuombe, simama tuombe. Itoshe kwa siku ya leo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na kwa matendo yake makuu. Na niendelee kukwambia, hatua ya kwanza ya kupona ni roho yako. Amen. Nataka niombe na wewe. Simwangalie jirani yako. Angalia wewe, utaenda mbinguni peke yako. Hauendi na mtu. Hakuna atakaye kubeba kwenye tiketi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa Geita, niliwaambia mabinti wa familia ile niliyoenda kuhubiri, nikasema mama yenu alikuwa muombaji, lakini hakuna hata mmoja wenu atakayebebwa na maombi ya mama. Kila mtu atabebwa na ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kama nyinyi hamuombi, yeye alishamaliza safari yake. Lakini kama wewe huombi, uwe na hakika unajitesa. Na wachungaji, nikawaambia wachungaji, sawa, tuna timu za maombi nzuri kabisa, zingine nzuri zina nguvu nyingi, lakini zingine humo ndani yake kuna watu hawakuombei mchungaji ukae hapa. Wanasema hili ni mchungaji lihame tu. Yaani wewe ukifikiri wanakuombea, wenzio wako wanasema ardhi mkatae. Sikiliza nikwambie, na hiyo ardhi haitakukataa, itawakataa wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Maana hukujileta, umeletwa na Mungu aliye hai. Oh, nataka nikwambie usijisumbue. Kesho nitakufundisha somo lingine juu ya kusudi la Mungu ili ukomae, uimarike, uanze kujua hatua za kuchukua, usiwe mshamba mshamba. Sikiliza, hata kama kuna watu wana fahari, wewe una fahari kubwa zaidi, kwa sababu Mungu anakujua. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niombe na wewe ambaye hujaokoka au uliokoka ukarudi dhambini, sio shida. Mungu anatamani ubadilike. Sogea mbele tuombe. Nataka niombe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza semina hivi. Semina imeanza na inaanza na kuwapeleka watu mbinguni. Amen. Nataka tuombe na wewe. Usione aibu. Hapa hakuna atakayeuliza ulitoka wapi, ulienda wapi. Sisi tunakubandika mkono tu, biashara imeisha. Alafu Mungu anaanza kuchukua utawala. Bwana Yesu asifiwe. So mbele tuombe. Kwa sababu sikiliza nikwambie, mbinguni hawataenda wale wanaofikiriwa kwenda. Mbinguni wataenda watakatifu walioamua kutoa maisha yao kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, hata kama ungeishi na fahari kubwa, bila Yesu una hasara kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka na mimi nilikuwa mwimbaji. Na ikifika wakati wa kuokoka naenda kujificha kwenye uimbaji. Inawezekana na mwingine kaenda kushika mic, lakini Roho Mtakatifu yuko anamwambia wewe njoo kwanza huku. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ni furaha kubwa mimi. Huwezi kushinda hasira bila kuokoka. Huwezi. Nani anaweza katawala hasira? Nani anaweza katawala maisha yake? Nimekwambia nikumbushe, kesho nitakusimulia jinsi ambavyo nilivyookoka na shetani alivyoniletea majaribu na namna ambavyo nilivuka kwa ushindi, hata huwezi kuamini, mahali ambapo huwezi kuamini. Sikiliza, ukisema Mungu hakuoni, Mungu anakuona popote ulipo. Hakuna anayeweza kujificha mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu anakuona na anakujua na anakupenda. Unaona kilicho cha ajabu sana, anakupenda, anatamani uokolewe, alafu uanze maisha. Na kuokoka sio vita. Kuokoka ni kutoa maisha, ni kumruhusu Mungu aingie ndani yako, halafu aanze kukufundisha namna ya kutembea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nashukuru sana. Nyanyua mkono wako, usiogope. Nyanyua mkono wako, funika macho yako, sema maneno haya tu. Naomba unisaidie kijana kuondoa hiyo nani. Sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, nimesikia neno lako, Nami nimeamini na leo ninakiri kwa kinywa ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisaidie. Nimejitahidi sana, wakati mwingine nimejaribu lakini nikashindwa. Leo nimeamua wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, na kuanzia sasa tawala maisha yangu, tawala moyo wangu, katika jina la Yesu. Ninaahidi kuwa mwaminifu mbele zako na kujifunza neno lako, na kujifunza neno lako likae kwenye moyo wangu, ili wewe Bwana ufanye makao ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu, uanzishe ukurasa mpya. Maisha yangu leo nimeyatoa kwako katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu nawaleta watumishi wako hawa ambao Mungu wamekuheshimisha sana siku hii ya leo. Baba, asante kwa sababu nawapenda upeo na hujawahi kuwapungukia. Na katika jina la Yesu, Baba, ninaomba rehema kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya hawa watumishi wako katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa kuwaokoa, asante kwa kuanzisha maisha mapya, asante kwa kuwa umekutana nao. Ondoa kila vizuizi, ondoa kila uchafu, ondoa kila mawazo mabaya. Mungu, tunawaweka mikononi mwako, tunawakabidhi mbele zako. Kuanzia leo ni mali yako, wewe uwamiliki, wewe uwatawale, wewe uwashikilie. Mungu, ninawalinda kwa damu ya Yesu na ninawakabidhi mikononi mwako. Hawana hofu tena, ninang'oa hofu ndani yao, ninapanda imani ya kweli, wasimame katika kusudi lako na wewe watetee katika jina la Yesu Kristo. Wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kuanzia sasa waanze ukurasa wa baraka mbele yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Msiogope. Mna Yesu sasa. Sasa hivi naanza kukandamiza tu na wewe. Naambia kile kilichokuwa kinakusema we, nyamaza kimya, mimi nina Yesu. Mimi nina Yesu wewe. Mwambie Yesu yuko ndani yangu, mimi sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Makofi mengi.
Yes.
Asante, unaweza kuongeza makofi kwa ajili ya neno. Tunakushukuru sana Baba. Basi umaki wapo? Basi kama umaki hawapo, tuwaalike. Mpo? Karibuni kwa wimbo mmoja tunapoendelea kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu ya nyimbo, tutapata matangazo. Karibuni kwa wimbo.